Huyo demu unampenda bro, subiri aende chuo. Unaona mtu wa dini wala hajui mipasuo, atabadilika ukweli huo, amini atakuwa white hata kama na ngozi ya Kijaruo. Si anakuita baby amekusave na kakopa, ngoja aende chuo mwanangu, mbona utachokwa? Ukipiga simu tu anafoka, yani nimetoka kulala na unapiga, haujui kama nimechoka. Atajifanya innocent kama unamwonea. Na chuo na mtu mwanangu tena kopea, anamjali kichizi na nakea, hata wakifunga chuo baby mimi nabaki da kujisomea. Maana akifika chuo harakati nyingi, baby piga baadaye, sasa hivi niko kipindi. Hata ukituma laki anaona ka shilingi, usiku ana discuss kumbe ametoka na mdingi. Sasa kulia mwanangu, huo ndo kweli, hakuna upendo chuo kure, kuna matapeli. Kama ni wa muda ikawe heri, ila kama unataka kuoa shauri yako, maana ndo unafeli.
Eh bwana, unaua sana mwanangu. Hi. Mtu akikuangalia anaweza kusema kwamba ushatoboaga labda back in the days huko, lakini bado unajitafuta. Shida ni nini mzee baba mpaka unajitafuta mpaka sasa?
Kwanza watu wanasema kwamba, mitaa inasema kwamba Mkiza ndio underground rapper mwenye kila ngoma hiti. Yaani maana yake ni kwamba ukianza kumfuatilia Mkiza leo, tafuta ngoma ambazo amekwisha kufanya, hakuna ngoma mbovu hata moja, hakuna.
Ya kweli ya?
Mimi mwenyewe nashindwa kujua shida ni nini, na ndio maana yani kuna vitu nitaviuliza. Huwa natoa series za ngoma zangu. Kuna ngoma fulani inaitwa Sumu. Sumu ile imeshatoka moja mwaka jana, lakini mwaka huu tutarajia Sumu ya pili. Na kwenye Sumu huwa kuna baadhi ya vitu ambavyo ni deep na viongelea sana. Mfano kwenye Sumu ya kwanza ile anasema kwamba rapa wako mkali unahisi akili nyingi, ukimkompea na mimi utamuona akiakili pimbi, na kishindi chi kipaji, maana Mungu ndo mpaji, ukweli utafanya umchague X na sio ndazi sana, iweka hii wazi. Mimi mkitoa unazi hakuna rapa kunishinda kwa sasa kwa hii kizazi. So hiyo niliongea kwenye Sumu ya kwanza, lakini Sumu ya pili mimi kuna maswali itabidi niwaulize nyinyi sasa, kwamba kama kila ngoma ni ya moto, kama kila bars ambazo nazitoa mnazi appreciate, shida inakuwa nini amba tunashindwa kusikika mainstream? Kwa nini ngoma zigongwe? Hilo itabidi niwaulize nyinyi.
Labda kutokana na wewe hujapromote vizuri kazi zako, kwa sababu kipaji unacho.
Promotion tunafanya, lakini shida sasa sijajua hiyo shida, itabidi mashabiki waiseme kwamba shida ni nini. Kama tunafanya ngoma kali, kama ngoma tunatoaga kali kweli, sasa kipi kinafanya wasigonge? Alisema Yankila, lakini sisi nairudia, kama ngoma ni kali, sijajua shida iko wapi, lakini promotion tunafanya, tunagusa ma challenge, tunalipia sometimes promos. Sijajua shida inakuwa wapi mpaka media wasigonge.